Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Jina langu naitwa Maulid Ali na jina la kipindi ni Africa TV imepita hapa. Bado niko Maweni, nilikuwa ng'ambo ya pili, sasa naenda ng'ambo nyingine. Na kuomba wewe usiondoke katika TV yako. Kaa kabisa mbali na remote, usibonyeze, usiguse chochote. Tuliza akili, pata elimu. Kumbuka hiki kipindi ni kwa ajili yako. Hiki kipindi ni kwa ajili ya kukujulisha ambayo hauyajui na kukupiga msasa kwa yale ambayo unayajua. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hiki kipindi. Karibu sana. Salamu alaikum. Shwari kabisa. Mko poa ndugu zangu?
Fresh kabisa.
Freshi. Mambo yanasemaje? The Gunners. Freshi. Shwari kabisa. Niambie mtaalamu. Sasa ndugu zangu bwana, mimi naitafuta elimu ya dini. Kwa hiyo naenda sehemu moja mpaka nyingine kwa ajili ya kuuliza maswali kuhusiana na mitume wa Mwenyezi Mungu, manabii wetu ambao waliteuliwa na Mwenyezi Mungu. Nauliza maswali ili niweze kujifunza na mimi, si ndio? Na ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu Mungu anasema tumtafute, katuleta duniani kwa ajili ya kumwabudu yeye kwanza. Vitu vingine ni vurugu tu za dunia, si ndio? Naitwa nani ndugu yangu? Hii mia ya nani?
Mimi naitwa Saidi Kitonga.
Yako kweli au bahati yangu mimi?
Naitwa Saidi Kitonga.
Kitonga, unapenda mseleleko?
Yeah. Hapana, majina tu ya mababu zetu.
Babu alikuwa anaitwa Kitonga.
Kitonga.
Alikuwa anakaa maeneo ule mlima.
Hapana, kama eneo ya Mtoame kule kuna sehemu Kitonga Kitonga ndio wakampa katika wadhifa wake, wakampa jina kama hilo.
Sawa. Sasa kuna nabii jina silijui, ila nimeambiwa yeye nabii alikuwa nabii yeye, alafu baba yake alikuwa nabii, alafu babu yake alikuwa nabii, alafu baba wa babu yake alikuwa nabii. Nataka kujua huyu ni nabii gani, bin nani, bin nani, bin nani, ili niweze kumjua.
Kwa hapo kidogo imenichenga.
Kitonga.
Ni kweli. Kwa hapo imenichenga kutokana hapo tukao ingie ndani zaidi ya dini. Kwa juu huwezi kujua.
Wewe hujabahatika kuingia ndani ya dini.
Nimeingia lakini kidogo hapo kwangu mimi
Mgunje mgunda.
nisiongee uongo.
Ila dua dua unazijua.
Inshallah ndio inawezekana.
Bwana, tunaweza tukamtambua.
Nabii huyo tambua kidogo,
Yaani nabii bin nabii bin nabii bin nabii.
nabii huyo siwezi kumtambua kwa sababu elimu yangu ndogo katika upande wa
Wa dini.
dunia, upande wa hela ni yangu ndogo kidogo, lakini upande wa dunia kidogo kunaweza mambo ya dunia dunia haya kidogo naweza nikakufahamisha, lakini mambo ya dini dini hayo kidogo yamenikalia kushoto, elimu ndogo nilikuwa nayo.
Da. Tunaweza kawa wakatubutulia kombolela.
Dai bwana, ndugu yangu, upande wangu mi changamoto.
Da.
Swali changamoto.
Aise, wewe mwanangu ushachukua mia yangu.
Ah, hii yangu hii bana, hii yangu hii.
Tupe jibu kwa sababu tayari una mia yangu.
Ah, siwezi nikatoa jibu. Sina chochote kuhusu.
Haufahamu? Da. Ngoja nije kwa maulama hapa. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam na barakatuh. Kaifa shehe?
Twaib.
Mwambie shehe.
Sasa nimetoka kuuliza swali kwa ndugu yangu pale Bwana Kitonga.
Naam. Ndio.
Nimemuuliza ni nabii gani ambaye alikuwa nabii yeye na baba yake alikuwaga nabii, alafu babu yake pia alikuwa nabii, alafu baba wa babu yake pia alikuwa nabii. Yaani nabii bin nabii bin nabii bin nabii.
Binabii binabii nabii.
Ah, huyo mimi simjui kusema kweli. Sijui.
Unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Mohamed.
Sasa Sheikh Mohamed unakwama wapi?
Sasa baba hiyo nabii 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 nabii. Ah, hiyo baba ngumu unapata ukoo.
Kuna ugumu wote hapo au unatumalizia hapo?
Ah, siwezi aise.
Kweli?
Siwezi kabisa.
Ani hata mmoja umjui hapo?
Hata chembe.
Ah! Aise, au unamuona kama ana nuru gani ambaye yeye ni nabii, baba yake alikuwa nabii, babu yake alikuwa nabii na baba wa babu yake alikuwa nabii.
Ah, swali gumu sana.
Lina ugumu kweli hili swali?
Swali lina ugumu hilo, ndio maana nimefika hivyo.
Ndio maana mpaka limekufikia wewe.
Limenifikia mimi.
Ingekuwa rahisi lingeishia kule kule.
Lingeishia kule kule.
Lisingefika makao makuu.
Lisingefika huko, lakini bado mimi vile vile sijui vile vile.
Ah.
Sijui tuulize swali lingine.
Hebu ngoja niende hedikota kabisa. Nimetoka makao makuu nimekuja hedikota. Swala limeshafika kwako Mkulungwa. Unatakiwa ulimalize hili bwana.
La, hilo swala gumu sana kwangu.
Gumu hadi kwa hedikota. Ina maana hili tulihamishe sasa kitengo.
Hadi kwangu gumu.
Au hapa tunamaliziwa hapa bwana.
Jaribu kwa mkuu.
Ili swali ligumu naona tukurudishie mwenyewe utujibie tupate kuelewa. Gumu sana ile swali.
Sasa na mimi kwangu gumu, ndio maana nazurula nalo ili nipate majibu nijue.
Sasa kama gumu, kwa nini uliuliza swali wakati wewe mwenyewe gumu?
Nataka kujua.
Nyie tufahamu, tuelekeze tupate kujua.
Sasa mimi nikuelekeze kitu nisichokijua.
Basi tukiacha kama kilivyo, tuongee mengine. Au unasema yesho wetu?
Mimi nataka kujua hicho.
Ndio sisi tukifahamu hapa.
Sasa jamani. Mimi nikusaidieje sasa hapo? Mimi mwenyewe sijui. Mimi ni maamuma.
Uelewe mwenyewe. Basi swali gumu sana hilo. Kama ni mtihani tumefeli wote. Kama ni mtihani tumefeli wote.
Mpenzi mtazamaji, hii ni shughuli bila maturubai. Hili jambo naona kali linanipalia. Sasa hamna mtu yoyote yule ambaye mnamwamini kabisa huyu konki huyu anaweza kaja kutubutulia kombolela.
Dula, kuna jamaa anaitwa Dula, dogo Dula ndo angeweza Dula. Dula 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 Dula. Yule ndo kiboko le. Wewe simu unayo?
Unamtwangia Dula. Dula anaweza kaja kubutua kombolela.
Anaweza kubutua kombolela, najua sana, najua kidogo. Mpigie. Ngoja mpigie.
Mpenzi mtazamaji, anapigiwa Dula hapo. Dula anakuja kulibutua kombolela hapo. Ngoja tumsubiri. Mara kapigiwa kaja na yeye ajui. Inanoga hiyo.
Wapi? Njoo meza kuu hapa. Haya, fanya haraka. Anakuja.
Ah, kumbe hakuwa mbali.
Shehe huyo.
Yuhu! Shehe Dula kafika. Hatari.
Huyo ndo atajibu hapa yote vipengele vyote.
Sawa. Sawa, ngoja tumsubiri bwana. Aje kutuokoa. Shehe Dula karibu bwana, tunakusubiri kwa hamu hapa. Tunakusubiri kwa hamu sana, kwa shangwe, nderemo na vifijo. Salamu alaikum Shehe Dula bwana.
Wa alaikum salam.
Shwari.
Alhamdulillah.
Uko poa?
Kabisa.
Mimi naitwa Mau bwana.
Naam, na mimi naitwa Abdallah.
Unaitwa?
Abdallah.
Sheikh Abdallah.
Ah, shehe hiyo ya kwako. Ila ni Abdallah.
Ah, kwa nini unakataa usheikh?
Si ukatai.
Kwani sheikh ni nani?
Ni mzee.
Ah, sheikh ni mzee. Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo mimi nikisema mimi Sheikh Maulid maana yake mimi mzee Maulid.
Kabisa. Na mimi sifa ya uzee sina. Kwanza unaona?
Ah, bado kibichi. Haujapita hata wembe mmoja.
Kabisa kabisa.
Sasa kuna swali nililiuliza hapa kwa ndugu zetu. Nimeuliza kwamba kwa sababu mimi naitafuta elimu ya akhira. Si ndio? Kwa hiyo napenda sana kujua kuhusiana na mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu. Walikuwaje, waliishi vipi, walikuwa na familia za aina gani, unaona. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo mimi natafuta kuyajua.
Sasa nimeuliza swali hapa, nimeambiwa kuna nabii ambaye yeye baba yake alikuwa nabii, babu yake alikuwa nabii, alafu baba wa babu yake pia alikuwa nabii. Yaani ni nabii bin nabii bin nabii bin nabii. Sasa jina ndo simjui ni nabii nani bin nani bin nani. Kwa hiyo hapa wakasema kwamba Sheikh Abdallah anaweza akatoa majibu ya hili swali. Ndio chanzo cha kupigiwa simu ukaitwa meza kuu. Tunaomba majibu ndugu yetu.
Majibu. Baba yake alikuwa nabii. Babu yake alikuwa nabii.
Ndio.
Na babu yake alikuwa nabii. Ibrahim.
Ibrahim ndo yupi sasa?
Ibrahim ni nabii.
Kwa hiyo Ibrahim yeye ndo nabii, alafu baba yake
Ni nabii.
baba yake Ibrahim ni nani?
Yaqub.
Kwa hiyo nilikuwa nataka ule mtiririko kwamba ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani.
Ibrahim bin Yaqub. Lakini Yaqub babake simjui.
Ibrahim bin Yakub bin
Naam. Na Yaqub huyu babake simjui.
aha. Da, mpenzi mtazamaji, hii ngoma nzito, ngoma nzito. Sheikh Dula, Sheikh Abdallah hapa hayuko mbali na ukweli, hayupo mbali na kweli, anaonyesha kweli kwa nini kaitwa. Ana ufahamu, lakini bado kuna chakula kimeiva, ila kama ina misi chumvi, chumvi ina misi pale, kwa hiyo kinakuwa kina ladha bado. Kuna kitu hapa kinahitaji kuongezwa katika hiki chakula ili kilike, kilete ladha kwa mlaji. Lakini nikiangalia dakika hazitoshi. Kwa hiyo hili mimi naondoka nalo, nasafiri nalo, naenda nalo sehemu nyingine mpaka tupate jibu lenye mtiririko sahihi. Jina la kipindi ni Africa TV, imepita hapa na mtangazaji ni Maulid au Maamuma, kwa sababu najifunza kila siku elimu ya dini. Kwa mpaka wakati ujao, basi bye bye.